Habari za wakati huu mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Shilole pamoja na mume wake Bwana Uchebe. Tayari Uchebe ameshafikishwa mahakamani kwa kosa la kumjeruhi aliyekuwa mke wake Bi Zuena Mohamed almaarufu kwa jina la Shilole. Watu wengi tulifahamu kwamba mambo ya Uchebe na Shilole yatakuwa yameisha, lakini taarifa ambayo tumepatiwa kutoka mahakamani, tayari shauri la Uchebe limeshakufikishwa mahakamani na hatua zingine za kisheria zinaendelea kufuatwa. Wacha nikufahamishe kile ambacho kilitokea siku ya jana pale mahakamani. Tunafahamishwa kwamba fundi wa magari Ashraf Geuza maarufu kwa jina la Uchebe amefikishwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam akikabiliwa na kosa la kumjeruhi mkewe ambaye ni msanii wa Bongo Flava na mjasiriamali Bi Zuena Mohamed maarufu kwa jina la Shilole na kumsababishia maumivu makali. Kwa mujibu wa taarifa, wakili wa Jamhuri Chesensi Gavyole ameeleza kuwa Julai 6 mwaka 2020 maeneo ya Ada Estate Kinondoni, mshtakiwa alimpiga Shilole sehemu ya kichwa na shingoni na kumsababishia maumivu makali. Hata hivyo, mshtakiwa huyo amekana shtaka linalomkabili na yupo nje baada ya kukidhi masharti ya dhamana. Shauri hilo limeahirishwa hadi Septemba 23 mwaka 2020 kwa ajili ya usikilizwaji mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tulipatiwa kutoka mahakamani kwamba tayari Uchebe ameshafikishwa katika mahakama ya wilaya Kinondoni kwa ajili ya kwenda kusikiliza kesi yake, na kwa mujibu wa wakili wa Jamhuri Chesensi Gavyole anasema kwamba mnamo tarehe 6 mwezi Julai Uchebe alimjeruhi Shilole sehemu za shingoni pamoja na kichwani akamsababishia maumivu makali. Kwa hiyo ndio shtaka ambalo linamkabili. Sasa wengi tulijua itakuwa kesi hii ya Uchebe na Shilole iliisha kwenye mitandao kama ambavyo tuliiona, lakini kumbe imeenda kisheria zaidi. Sasa tayari Uchebe ameshafikishwa mahakamani, lakini kama ambavyo unafahamu mahakama ina sheria zake na ina adhabu zake pia. Endapo mtu atakapokutwa na hatia, huwa tunasikia kuna kifungo, kuna faini. Na sasa tumemtafuta wakili wa kujitegemea Bwana Faraji Mangula kutoka kule jijini Dar es Salaam, tukabidi tuzungumze naye kwamba ikitokea Uchebe akakutwa na hatia ya kumjeruhi Shilole, hukumu itaendaje? Atatozwa faini? Atafungwa kifungo cha miaka mingapi? Au kuna ile vyote kwa pamoja au iko vipi? Tumezungumza naye, ametueleza mambo mengi ambayo yamekaa kisheria. Kwa hiyo tumsikilize, alafu tuendelee kuzungumza katika jambo hili la Uchebe na Shilole.
Kifungu cha 241. Hii ni sheria ya jinai, sheria ya makosa ya jinai sura namba 16 kama ilivyofanyiwa marejeleo mwaka 2019. Inasema hivi: mtu yoyote ambaye mahakama itamkuta na hatia kwa kusababisha majeraha kwa mtu mwingine, akikutwa na hatia, adhabu yake ni kifungo cha miaka 5. Kwa hiyo hakina sehemu ya kuweka faini. Hiyo ni kwa makosa, kwa kumjeruhi sana mpaka mwenzie akaumia sana. Kama ni majeraha madogo madogo, sheria inasema mtu huyu akikutwa na hatia kifungo chake ni cha mwaka mmoja, hakina sehemu ya kulipa faini. Lakini majeraha makubwa aliyosababisha mwingine, kifungo chake ni miaka 5, hakina pia option ya fine. Unaweza kukuta mtu amemfumua mwenzie, kampiga ngumi, kamtenganisha taya, umeona, labda kampiga, kamng'oa jicho au kamtia ulemavu wa kudumu. Hayo ndio yanaitwa majeraha makubwa ambayo kifungo chake inakuwa ni miaka 5. Lakini majeraha kama kumpiga mtu amevimba tu jino, kavimba jicho, kavimba sikio, ni majeraha madogo madogo, adhabu yake ni mwaka mmoja tu. Yaani kwenye upande wa makosa ya kuumizana umizana, adhabu kubwa ni miaka 5 na adhabu ndogo ni mwaka mmoja. Hakuna sehemu ya fine kwenye haya makosa madogo. Kwa sheria za Tanzania, makosa ya jinai hayafi mpaka mtu afe. Kwa hiyo hata kama kosa lilifanyika miaka 20, 30 iliyopita, mtu akaenda kushtaki leo, anaweza kushtakiwa tu, ndio changamoto. Ila akifa, mashtaka yake ya jinai yanakufa hapo hapo. Na wala wasishangae, wala wasishangae kabisa. Isipokuwa kwa kuwa mtu amekataa kosa, ana haki ya kuja kuieleza mahakamani, kuithibitishia pasipo na shaka yoyote kwamba yeye ndio alipigwa na aliyempiga ni huyu, na hakukuwa na mazingira yoyote ambayo yanaweza kuonesha kwamba yeye hajaonewa, kwa kuleta ushahidi na mashahidi wake wa kuonesha kwamba ni kweli aliyempiga ni huyo mpaka akaumia hivyo. Ehe, hata alete ushahidi bado, kama kuna ushahidi wake aulete. Unajua mahakamani ni mahakama za haki hizi, kwa hiyo zenyewe zitang'ang'ania, bwana, tuletee ushahidi na mashahidi wako wa kuonesha kwamba huyu amekupiga kakujeruhi namna hii.
Kama ambavyo umemsikiliza Bwana Faraji Mangula, huyu ni wakili wa kujitegemea kutoka jijini Dar es Salaam ambaye tumezungumza naye na amebainisha Yale ambayo yanaweza kutokea pale ambapo Uchebe atakutwa na hatia. Na ambacho tumekifahamu, kumbe kesi kama hii ya kumjeruhi mtu kwa sheria zetu za Tanzania huwa haina faini. Kwa hiyo waga ni kifungo. Majeraha madogo madogo unakuta ni kifungo cha mwaka mmoja, lakini akiwa majeraha makubwa na makali zaidi ni kifungo cha miaka 5. Kwa hiyo hapa inabidi tuiachie mahakama yenyewe ndio inaweza kuamua kwamba imekuwaje. Kama Shilole atapeleka ushahidi alafu mambo yataenda hivyo, basi kama Uchebe atakutwa na hatia kuna kifungo cha mwaka mmoja na kifungo cha miaka 5. Kwa hiyo hiyo ndio habari ambayo tulisema inabidi tukufahamishe ili uweze kufahamu kinachoendelea. Najua kuna mtu atakuwa anajiuliza inakuwaje mpaka Uchebe anafikishwa mahakamani, mmesema tu alimjeruhi Shilole, ilikuwaje? Wacha nikukumbushe. Kama unakumbuka, ilikuwa ni kama siku mbili baada ya Sabasaba, Shilole alikuja kupitia Instagram page yake akatuandikia ujumbe fulani mrefu sana, mimi nasemaga ni barua au walaka ambao aliuandika mrefu sana, na akawa ameambatanisha na picha zake ambazo zilikuwa zikimuonyesha maeneo ya kwenye jicho amevimba kweli kama damu zimevilia ndani, lakini kuna picha nyingine aliiposti huku shingoni kama ameinama amepigwa ngumi, na akaandika akasema yeye kama Zuena Mohamed maarufu kwa jina la Shilole, kuanzia siku hiyo ambapo aliposti picha hizo na kuandika caption ile, ni kwamba ameamua kuachana na mume wake Ashraf Geuza almaarufu kwa jina la Uchebe kutokana na kile ambacho amekuwa akimpiga mara kwa mara na anamjeruhi sana. Na Shilole akawa analia, anasema amekuwa akinipiga na mwisho siku ananiumiza sana, ukizingatia mimi na watoto ndio wananitegemea, endapo akija kunipiga nikapoteza maisha watoto wangu wataishije? Kwa ameelezea vile Shilole. Ni kitu ambacho kilisikitisha watu wengi, watu wakawa wanasema kwamba imekuwaje mpaka umepigwa. Kwa mujibu wa Shilole mwenyewe alikuja kuzungumza baadaye akasema sababu kubwa iliyopelekea Uchebe akampiga ile siku ya mwisho mpaka Shilole kuamua kubwaga manyanga ni kwamba Uchebe amezaa na mtu mwingine nje. Kwa hiyo baada ya Uchebe kuzaa na mtu mwingine nje, Shilole alipopata taarifa akawa amempigia simu kumuuliza, mume wangu Ashraf, nasikia kuna mwanamke ana mtoto wako mwingine nje. Kwa hiyo kile kitendo Uchebe kama kimemkwaza. Uchebe akawa ameenda ile sehemu ambapo Shilole anafanyia biashara, nasikia alimtwisha mangumi ya hatari kwa mujibu wa Shilole, akawa amempiga amemuumiza. Kwa hiyo kile kitendo kilimuumiza Shilole, akaamua kuondoka, akaenda kwa rafiki yake ambaye anaitwa Ana, akakaa kule akapiga na zile picha akazitunza. Na anasema sio mara moja mara mbili amekuwa akipigwa, na kile kipigo ambacho alipigwa mpaka akaamua kuachana na Uchebe kilikuwa ni kipigo cha mara 26. Kwa kama angeendelea kingekuja cha 27, 28, 29, 30 na kuendelea kama angeendelea kuvumilia, lakini kile kipigo cha siku ile kilikuwa kipigo cha mara 26 toka walipooana mwaka 2017 mpaka hii 2020 amekuwa akipokea vipigo mara kwa mara kwa mujibu wake. Kwa akaamua kubwaga manyanga, akaandika pale hataki tena na mambo yataenda kisheria. Sasa kwa ambao ulikuwa ufahamu, nadhani nimekufahamisha. Hatimaye Uchebe amefikishwa mahakamani na shauri lake ndo kama hivyo limeanza kusikilizwa, amepatiwa dhamana, lakini tumezungumza na wakili Bwana Faraji Mangula ambaye ametutolea ufafanuzi kama ikitokea Uchebe akakutwa na hatia kuna kifungo cha mwaka mmoja na kifungo cha miaka 5. Upande wa kesi za majeruhi waga hakunaga mambo ya faini na vitu vingine. Kwa hiyo kubwa ndo hilo ambalo sisi tulikuandalia, tukabidi tukuletee uweze kufahamu kinachoendelea kati ya Uchebe na Shilole. Yote kwa yote, jukumu la kusikiliza na kutoa hukumu ni jukumu la mahakama yenyewe. Sisi kama BORAMEDIA tutaendelea kukujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea ili uweze kufahamu imekuwaje katika kesi ya Shilole pamoja na aliyekuwa mume wake Mr. Ashraf almaarufu kwa jina la Uchebe. Kwa hiyo kubwa zaidi, kwa ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu, ni kuombe tu uweze kusubscribe, ubonyeze neno subscribe yenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea hapa. Utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.